Kwenye kufata kiwanda cha Bora nilikuwa naona mpaka mimi nipate kibali na kiwanda na kukiendeleza na kukiboresha na kuifanya iwe kwenye standard ya Bora itachukua muda. But kwa kujiongeza mwenyewe niliwafuata na kuwapa proposal hii. Isitoshe, duniani kote kama unavyofahamu, brands wengi na watu wenye brands kubwa wanafuatwa na makampuni makubwa kwa kuendeleza product zao. Let me give you a small example. Kwenye Ciroc na Diddy, ile Ciroc ilikuwa kampuni ya mtu mwingine. Diddy ndio ameileta duniani na kuingia kwenye equity na Ciroc. Natoa mfano wa Alikiba na Mo Fire. He's a partner. Yeye ni shareholder pamoja na kuwa face of the brand. So tusiwe wazito kukubaliana na vitu kama hivi, bali tujaribu kujiunganisha na makampuni ambao wana uwezo tayari kubadilisha maisha yetu na pia maisha ya wale mashabiki zetu kwa kuwapa bidhaa ambazo zinaendana na wewe na zinaendana na wao. So much love to you for supporting this brand. Natafuta mawakala kote Tanzania na duniani. So kama unatamani kuwa wakala wa Bora Star, usiogope. Kuna namba ambayo ninayo hapa kwa ajili ya wewe. Kama wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kuuza kiatu cha Bora Star, unatamani kuwa wakala, niko hapa kwa ajili ya kutengeneza ajira kwa watu wengine wengi pia. Isitoshe wale ambao wako kiwandani wanakiandaa hichi kiatu kila siku. So namba ni 0759 272009. 0759 272009. Tunakutafuta wewe wakala wetu wa popote pale ulipo. Usiogope, Bora Star iko hapa kwa ajili yako. Thank you.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.